This is
Radio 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 Radio.
Haleluya, haleluya, amefufuka Yesu. Karibu sana kwenye Je, Unasemaje usiku wa leo. Naitwa Dennis Mwasalanga nikiwakilisha kutoka Dar es Salaam, Tanzania, na shirikiana kwa ukaribu kuandaa kipindi hiki na mwenzangu Froza Mhando akiwa Mwanza, Tanzania. Kwa kweli nina furaha sana nikikualika kwenye kipindi cha leo. Leo nakuletea makala maalum ya Pasaka. Pasaka, Easter. Pasaka ni nini? Ina maana gani? Somo gani kubwa tunajifunza kwenye Pasaka? Matukio mbalimbali yanayoendelea, familia kutengana, mapenzi ya jinsia moja, matendo ya ubadhirifu. Tumesikia hivi karibuni ripoti ya CAG ikitaja mabilioni ya shilingi yalivyopigwa. Je, Pasaka inasemaje kuhusu matendo kama haya? Na kubwa kuliko yote, je, najua wengi tunaambizana I love you, nakupenda. Si tunaambizana sana jamani. Sasa neno hili love lina maana gani kwa Pasaka? Tutakuwa na Padri Leons Maziku ambaye anatupa somo la Pasaka. Unaweza ukatuachia maoni kwenye mitandao ya kijamii, katika mitandao ya Radio Free Africa, ama unaweza ukanitafuta at Dennis Mwasalanga. Pale mwishoni tutayapa nafasi maoni yako ambayo utakuwa umetuandikia. Moja kwa moja twende pale Mwanza tuungane na Padri Maziku.
Naitwa Padri Leons Maziku, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, Mwanza, Tanzania. Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa heshima ulionipatia ya kusema nitoe tafakari fupi kwa njia ya redio kuhusu sikukuu ya Pasaka. Huwezi kuongea tu Pasaka ni nini au umuhimu wa Pasaka uko wapi bila kujua historia fupi. Hivyo kwa kifupi nitatoa historia fupi kwa faida ya wasikilizaji wetu. Pasaka inaanza na Wayahudi. Wayahudi wakiwa utumwani katika nchi ya Misri, Mwenyezi Mungu alimtokea Musa au Moses na kumuongoza namna ya kuwatoa wana wa Israeli Misri kuwarudisha nchi ya ahadi. Na akawaambia, mwezi huu utakuwa mwezi wa pekee kwenu, unaitwa Nisan. Mwezi huu utakuwa pekee kwenu. Siku ya 10 ya mwezi huo utawaambia wana wa Israeli watwae mnyama kondoo asiye na mawaa au ndama, wachukue damu yake, halafu waipake kwenye frames au miimo ya milango. Usiku malaika atakapopita akikuta kuna hiyo damu, ata pass over, manake ataiambamba hiyo nyumba. Lakini asipokuta, katika familia hiyo mtoto wa kwanza wa familia atakufa. Na ilikuwa hivyo, mtoto wa maskini mpaka wa Farao wa kwanza alikufa. Farao ndio akawaruhusu waondoke warudi nchi ya ahadi. Na Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, hii siku iwe ya pekee kwenu, kila mwaka mwikumbuke kuadhimisha kwa shangwe na furaha na nderemo. Hivyo toka wakati huo sherehe hiyo ikawa inaadhimishwa. Ina maana kabla ya Yesu kulikuwa na Pasaka, Pasaka ya Wayahudi. Ndio maana kuna wakati tunaambiwa Yesu alikwenda Yerusalemu na ilikuwa maandalio ya Pasaka. Ina maana maandalio ya Pasaka ya Wayahudi. Kwa kifupi, fumbo la Pasaka linaanza na Kwaresma kwa mbali kabisa. Kwaresma ni kipindi ambacho hasa Wakristo walio wengi wanaambiwa rarueni mioyo yenu na sio mavazi yenu, kadiri ya nukuu toka Nabii Joel. Rarueni mioyo na si mavazi, kwa sababu mavazi ni ya nje, lakini moyo ni wa ndani. Alafu anaambiwa wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, au tubu na kuamini Injili. Na nguzo za kuwasaidia ilikuwa ni kufunga, kusali na kuwasaidia wenye dhiki kwa siku 40. Baada ya siku 40 tunakuja Jumatano ya Majivu, tunakuja Jumapili ya Matawi. Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe, na watu wanapagawa, wanatoka nje, wanachukua matawi ya mitende, wanaweka nguo barabarani. Na viongozi wa dini wanapowakaripia, Yesu anawaambia wasiposema hawa, mawe yatasema. Kwa hiyo Jumapili ya Matawi ndio inaashiria kuanza kwa Juma Kuu. Juma Kuu tujifunze kitu kikubwa toka kwa Wayahudi. Wao siku inaanza jioni. Wenzetu wa magharibi siku inaanza saa 6 usiku hivi. Sisi wa Afrika wengi siku labda inaanza jogoo anapowika. Wenzetu siku inaanza jioni. Kwa hiyo ina maana ile Jumatano jioni ndio ilikuwa Alhamisi kwa kadiri ya Wayahudi. Na Alhamisi Kuu tunajifunza nini? Alhamisi Kuu kuna mambo makubwa mawili. Kwanza, Yesu alikula mara ya mwisho na wanafunzi wake. Ndio maana inaitwa karamu ya mwisho au Last Supper. Yesu amekula nao mara ya mwisho. Alichowashangaza wakati wa kila, alitoka mezani akachukua chombo na maji akawaosha miguu. Kuosha miguu, kazi ya kusafisha miguu kwa Wayahudi ilikuwa ni kazi ya chini sana na ilikuwa inafanywa na watumwa. Ndio maana Petro alikwazika akasema, huwezi kuniosha miguu. Na Yesu akasema, nisipokuosha miguu huna shirika nami. Petro akasema, si miguu tu, hata kichwa changu. Naye Yesu akamwambia, ninachofanya kwa sasa huwezi kuelewa. Kwa hiyo kitendo kile cha kuosha miguu, fundisho kubwa pale asema, mimi niliye Bwana na mwalimu wangu wenu, kama nimewaosha miguu, mnapashwa na nyinyi kuoshana miguu nyinyi kwa nyinyi. Kuosha miguu hapa alama yake inaashiria kutoa huduma. Kutoa huduma kwa wengine. Kiongozi sio boss. Kiongozi ni mtumishi. Mtumishi anayetumikia anayewaongoza. Lakini vile vile kwa sisi wa Katoliki, siku ya Alhamisi Kuu tunaweka mambo makubwa matatu. Kwanza, amri kuu ya mapendo, alafu Ekaristi Takatifu na daraja la upadri. Hilo nasemea hasa kwa upande wa Katoliki. Wakristo wengine siwezi kuwasemea sana. Ukitoka hapo sasa, Yesu anasema maneno ambayo kidogo yalikuwa mageni kwao. Kwa kawaida walikuwa anakula, lakini siku ya kuambia alipochukua mkate akasema, huu ni mwili wangu, kuleni. Hii ni damu yangu, kunyweni. Hapo sisi wa Katoliki ndio tunachukulia ile fundisho la misa takatifu na uwepo halisi wa Yesu katika Ekaristi. Ingawa wengine wanaongelea kuhusu chakula cha Bwana, kitu ambacho sitakisemea sana. Ijumaa Kuu ndipo Yesu aliposulubiwa msalabani. Alisulubiwa msalabani kati ya wezi wawili. Sasa kabla sijaongelea sana msalaba, niende kwenye sheria. Kulikuwa na sheria mbili wakati wa Yesu. Kulikuwa na sheria ya Kirumi ambayo ilikuwa inasema kwamba mtu yoyote, kwa sababu Urumi, himaya ya Kirumi, Roman Empire ilianzia Italia, Ugiriki, Uturuki, Palestina, Israeli, Egypt, Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, Uingereza, Ureno na Ufaransa na sehemu zingine za Ulaya huko. Kwa hiyo ilikuwa ni himaya kubwa sana, nafikiri ni one of the biggest. Sasa Kaisari au mfalme alikuwa anakaa Roma, ila alikuwa na wawakilishi wake kwenye hayo majimbo yalikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Sasa jimbo la Waisraeli au nchi ya Waisraeli, mwakilishi wa nani pale alikuwa ni Pontio Pilato. Kwa hiyo kazi ya Pilato pale ilikuwa ni kuhakikisha sheria za Kirumi zinatekelezeka na himaya inasimama. Na kati ya sheria zilikuwa zinasemaje? Sheria kubwa ilikuwa inasema ukileta uhaini au maasi au kuwashawishi watu wasilipe kodi, adhabu ni kukatwa kichwa au kuchinjwa. Kwa Wayahudi dhambi kubwa kabisa ilikuwa kufuru. Kufuru Mwenyezi Mungu, kujifanya sawa na Mungu, adhabu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Sasa Yesu aliposema kwamba mimi na Baba tu kitu kimoja, ndio maana alisema amekufuru. Sasa kitu kikubwa, kama alikufuru, kwa nini alisulubiwa? Kama alikufuru, adhabu yake ilikuwa ni kupigwa mawe mpaka kufa. Kama ni uchochezi kumpinga Kaisari, ilikuwa ni kukata kichwa. Sasa msalaba, adhabu ya msalaba ni ya kikatili sana. Ilianzishwa na Wafoinike, wakachukua Waajemi, wakachukua Wagiriki, baadaye katika Roman Empire. Lakini katika Roman Empire wale raia wa Rumi Hawakuruhusiwa kusulubiwa, haikuwepo. Yani walikuwa na hadhi kubwa kiasi kwamba kusulubiwa ilikuwa ni adhabu kali sana kwa watu wa chini sana, hasa watumwa na majambazi na wezi sugu. Na msalaba ilikuwa ile nguzo ya wima ilikuwa inasimama pale daima pale kando ya mji, alafu yule anayesulubiwa alikuwa anabeba gogo ambalo linapita kutoka mkono wa kulia kwenda mkono wa kushoto mabegani. Kwa hiyo wakishamfunga kamba ile gogo, wakimfikisha pale kilimani, ndio anapiga misumari. Sasa ni kitu cha kikatili kuliko maelezo tunavyoweza kuelewa. Kumbuka kipindi hicho tulikuwa tuongelee haki za binadamu. Kwa hiyo akikutwa mwizi alikuwa anakishwa anateswa mpaka dakika ya mwisho. Alafu akisha tundikwa pale msalabani, chini ya miguu hapa alikuwa anaweka kama kibao kama cha kumsapoti kusimama. Na juu ya kichwa pale mara nyingi waliweka jina la yule mhalifu na taifa lake. Ndio maana mwana Pilato alipowakejeli kwamba huyu ni mwana wa mfalme wa Wayahudi, wakasema usiseme hivyo, bali yeye alidai, maana waliona kama wamedhalilika vile. Na Pilato akamwambia, niliyoandika nimeandika. Kwa hiyo msalaba kwa Wakristo ni kitu cha kujivunia, kwa sababu msalaba umeleta wokovu. Na Paulo anasema kwa Wagiriki ni upuuzi, kwa Wayahudi ni kikwazo, ila kwa sisi tunaoamini ni ushindi wa Kristo. Kitu kingine ambacho ningependa kushare na nyinyi, maana ya kifo. Kifo cha Yesu Kristo kimebadilisha maisha, kwa sababu kwa kufa na kufufuka kwake kifo kimeshindwa na dhambi imeshindwa. Naomba nitoe mfano tu wa kawaida. Kifo kinaleta uhai. Kwa mfano, ukiangalia miti wakati wa kiangazi inapukutisha majani. Kwa nini inapukutisha majani? Ili kuweka akiba ya maji, kwa sababu majani ikiwepo pale yatakuwa yanatoka kwa njia ya umande, mwisho wake mtu utakosa maji na kufa. Kwa hiyo kupukutika kwa majani ni kama kifo. Alafu mvua ikinyesha majani yanachipuka upya, ni kama ufufuko. Hata ukimwangalia nyoka akitaka kukua anajivua gamba. Kujivua gamba kule ni kama kifo. Alafu likiota gamba lingine ni kama sasa anaanza maisha mapya. Pasaka ni ushindi dhidi ya dhambi na sio kumbukumbu. Kumbukumbu ni kitu kilichotokea zamani. Sisi Wakristo hatukumbuki, tunashiriki fumbo la Pasaka. Ndio maana tunafunga, tunasali na kuwasaidia maskini. Kwa nini Yesu alikufa? Kwa nini Yesu alisulubiwa? Kwa sababu ya dhambi. Na leo dhambi zipo wazi wazi kabisa, wala uhitaji kuwa mtaalamu wa makosa ya jinai kuweza kujua kama kuna dhambi au hakuna dhambi. Na mfano mzuri na ambao uko wazi kwa sasa ni ripoti ya CAG. Kila mtu anashangaa billions and billions zinavyokosa maelezo. Yuda ni nani? Yuda mara nyingi tunamsema msaliti, lakini Yuda ni nani? Popote pale ambapo kwenye usaliti Yuda anakuwepo, sio Iskariote. Naweza nikawa mimi. Kwa mfano, usaliti katika mahusiano, hasa kwa vijana au wanandoa, kukosa uaminifu katika mahusiano, kumtumia binadamu mwenzako kama chombo cha starehe, kumdanganya, kumwibia, kumchuna kwa lugha ya vijana. Kwa mfano mimi, ndugu mtangazaji, neno nakupenda kwa Kiingereza tunasema I love you. Lakini unaposema I love you, mtu anamaanisha nini? Kwa nini mtu anasema I love you alafu bado anagombana? Kwa nini mtu anasema I love you alafu anakuja anaua kwa wivu wa mapenzi? Zamani ilikuwa wanaume ndio wanaua, lakini siku hizi tunasikia hata wanawake wanawaua wanaume kwa wivu wa mapenzi. Sasa mtu anaposema I love you au anapoumizwa anasema I'll never love again, sitapenda tena. Nateseka kisaikolojia kwa sababu nilipenda. Kwa kifupi, neno love kwa Kiingereza kuna maneno matatu ya Kigiriki. Neno la kwanza ni philos, neno la pili agape, neno la tatu eros. Philos ni upendo wa kindugu, fraternal love. Na I love my students, I I love my mother, I love my brothers and sisters. Hakuna shida hapo. Agape ni ule upendo kama Mungu anavyotupenda. Kupenda bila kuwa na kamba, kupenda bila kutake advantage, kupenda bila kumtumia mtu kama chombo au kumchuna, au anasema watoto wa mjini siku hizi unamtumia kama ATM. Unapopenda bila kutegemea chochote, unapenda kwa kujitoa bila kujibakiza, hiyo ni agape. Eros ndio kwenye shida. Eros ni upendo very sensitive. Ni upendo ambao tunasema ni romantic love. Na hii romantic love sio dhambi. Romantic love kuna hisia kali, kuna wivu, kuna kupossess. Katika maandiko sisi Wakristo tunaambiwa mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, watakuwa pamoja. Hawa si wawili tena, bali mwili mmoja. Sasa smack magnet ya kuwafanya wakae pamoja ndio hiyo eros. Ndio maana mara nyingi mtu anaposema nakupenda au anapenda, anapelekea kwenye eros ambayo inaendana na ngono. Ndio maana wakati mwingine nasema mtu anapokuambia I love you, usiitikie tu I love you tu. Unaposema I love you unamaanisha nini? Usaliti katika familia. Baba na mama, mmoja sio mwaminifu. Baba na mama, mmoja anakuwa na nyumba ndogo. Baba na mama, mama anakuwa na mario. Baba na mama, matumizi mabaya ya fedha. Baba na mama, malezi mabaya. Watoto hawapati elimu, hawapati afya, hawapati usalama. Wote ni usaliti. Kwa hiyo tuweze kusema tu kwamba usaliti uliisha na Yuda. Usaliti bado upo. Usaliti katika nchi, usaliti nchi yetu, kutolipa kodi. Ni usaliti huo. Wizi mkubwa kama huu wa kuiba mabilioni ni usaliti. Uvivu ni usaliti. Kutoa siri za nchi yetu kwa maadui wa nchi yetu ni usaliti. Kukosa uzalendo ni usaliti. Msalaba. Msalaba unaenda na sacrifice, sadaka. Kwa kila mara mimi napenda kusema msalaba sio ule mti wa pale msalabani ambapo alitundikwa Yesu. Tunapofanya sadaka yote ndogo au kubwa, ni msalaba wa namna fulani. Anayetaka kuwa mwanafunzi wangu ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kwa hiyo ule msalaba tunaojitwika hauonekani, ila ni nidhamu, nidhamu ya kazi, bidii kwenye masomo wanafunzi, umahiri na weledi kwenye michezo. Ndio maana michezo yetu sisi haisongi mbele sana, kwa sababu mtu akishacheza mpira akachaguliwa timu moja kubwa, akachukuliwa timu ya taifa, anakosa nidhamu, anaingia kwenye starehe, wanawake, wanaume, pombe, anacheza. Mimi hebu naangalia wachezaji kama Ronaldo na Messi, wamecheza kwa kiwango kikubwa kwa zaidi ya miaka 10, lakini angalia maisha yao yalivyokuwa na nidhamu. Mwisho kabisa, sikukuu ya Pasaka ni Pasaka ya kushinda dhambi, ya sisi kuwa binadamu bora, kuthamini utu badala ya vitu. Ni Padre Leonce Maziku toka Chuo cha Mtakatifu Agustino, Mwanza, Tanzania. Nawatakia wote wasikilizaji wa RFI heri na baraka Mwenyezi Mungu kwa sikukuu ya Pasaka. Asanteni.
Haleluya. Asante sana Padri Leonce Maziku, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine pale Mwanza, maarufu tunakiita Sauti. Na sasa Froza, umesikiliza somo kuu la Pasaka. Naomba nikupe nafasi kwa ajili ya maoni ya msikilizaji ambaye ametuandikia kwenye mitandao ya kijamii. Ingawa Froza, kabla siku haijaisha, tunategemea zawadi ya upendo wa Pasaka kutoka kwako na kwa msikilizaji.
Asante Dennis, na kupitia kurasa zetu za kijamii, kupitia Facebook at Radio Free Africa, lakini kupitia Instagram at Dennis Mwasalanga. Unasema Boniface wewe Steven Baba Serapia, unatokea Katoro Geita. Unasema binafsi maadili katika jamii yameporomoka, na hii yote ni kutokana na kuiga mambo kutoka mataifa ya nje na kuacha utamaduni wetu. Mpelwa Sekela Nyanda wa Lulembela, Tanzania, unasema tumche Mungu kwa kila jambo na tuishi kwa yaliyo mema na tuache kuwa na maporomoko mabaya. Dennis Mwasalanga, kutakiwa Pasaka na kutakia Pasaka njema. Unaitwa Mako Nyanda, asante sana, unapatikana Shinyanga. Unasema Pasaka ni kumbukizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa mateso yake aliteswa na kuuawa na kutundikwa msalabani na kuiokoa dunia. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Lakini ujumbe mwingine unasema unapatikana huko Inyonga, Mlele, Katavi. Unasema sikukuu ya Pasaka, endapo Watanzania tukikaa na kutafakari mabaya tuliyoyatenda hapo nyuma, Pasaka itakuwa ni hatua kubwa sana ya kuachana na mabaya tuliyoyatenda ya wizi, mambo mbalimbali ambayo ni kinyume na taratibu za kimaisha. Unasema yataisha kwa kutumia Pasaka kama ngazi ya kukwepa mabaya. Asante wewe Machenji Lupemba Mnyama, unatokea huko Inyonga, Mlele, Katavi. Asante sana kwa ujumbe wako. Kutoka Isalo Nzega unasema nadhani kwa wale tunaoingia kanisani na sehemu nyingine za madhehebu, siku hii kama ya leo hutolewa mafunzo ya kuogopa maovu. Pasaka njema kwenu. Asante sana. Unaitwa Florence Ngabo, unasema Mungu ni mwema, anazani siku ya Pasaka iko poa, lakini Watanzania wote tudumishe upendo kama vitabu vya dini vinavyotutaka na sio matakwa ya wanadamu wenye laana ya kutaka kutuletea masuala ya ushoga. Unasema mimi unaungana na Watanzania wote wanaochukia vitendo hivyo viovu. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Asante sana sana sana. Unasema asante DM, asante Froza, asante sana. Unapatikana Kangae, Mwanza, unaitwa James Mzalendo. Pasaka tuitumie kutii maandiko ya Mungu na kufuata mila na desturi. Pia tuwaase watoto wetu namna ya kuishi kwa taratibu. Asante sana kwa ujumbe wako. Victor B Mselabuye, unapatikana Geita Gold City. Pasaka inatukumbusha kuteswa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ila pia kwa kuwa tunakuwa tumetoka kwenye mfungo wa Kwaresma, Pasaka inatukumbusha kutenda yaliyo mema katika uso wa dunia na kuacha anasa za aina yoyote. Asante kwa ujumbe wako. Unasema unatokea chuo kikuu cha Sauti Mwanza, unampata vyema Father Maziku, ila bila hiana naweza kusema I love you kwa kipindi hiki kuzungumzia ule upendo wa agape ambao unaweza mpenda mtu yeyote bila kutegemea maslahi yoyote kwa mwingine, bali kumweka karibu nawe kama tulivyoamriwa kwenye maandiko matakatifu. Nafikiri Dennis huyo ameelewa vizuri ile aina tatu za upendo. Kuna Eros, kuna agape, halafu kuna silo. Unaitwa kutoka Mhamu Salawe, Shinyanga. Unaitwa wasema huwezi ujua anayekupenda ni labda kukuona ukiwa umependeza au nakupenda nikiwa karibu na wewe. Unawatakia Pasaka njema Wakristo wote duniani, iwe baraka. Unaitwa Mbuga Peter Bucheyeki. Asante kwa ujumbe wako. Juventus Joas Ntalime unasema Dennis Mwasalanga, hivi utajisikiaje mwanaume mwenzako akikwambia I love you? Unasema mi nadhani hii neno wanatumia wapenzi. Mpelo wa Sekela Nyanda unapatikana Lulembela, Tanzania. Sio kwa ujumla Pasaka upande mwingine hatufunzi kitu chochote, kwa sababu kusema hivyo ni kuishi kwa mazoea na kuitambua hii siku ya Pasaka ni siku ya kufanya mazuri na mabaya. Baadhi yao wanaitumia vibaya. Jibu ni tujifunze kutoka kwa Mungu Mtakatifu. Asante sana. Mako Nyanda, asante kwa ujumbe wako ambao hapa umeutuma kupitia ukurasa wetu wa Facebook Radio Free Africa.
Unaitwa Gangawizi wa Ugweno, Kilimanjaro, wasema aisee, Pasaka njema kwa mama Gaga, baba Gaga. Asante. Asante kwa ujumbe wako. Unasikiliza Unasemaje usiku huu. Unasema unajifunza kutenda mema pia. Salamu za Pasaka kwa ndugu jamaa na marafiki, umeorodhesha hapa ni wengi ile mbaya. Unaitwa Yusuf Hamisi Sahani. Matikiti Mohamed kutoka Mpingano, Mtwara, wasema Pasaka njema kwa Gaga Wiz na wadau wote wa Radio Free Africa. Unasikiliza Unasemaje usiku huu. Masanje Deus wa Igati, Geita, hapo tunajifunza namna ya kuepukana na tamaa, kwani wanadamu tumejaa tamaa sana. Tunakumbushwa jinsi Yuda alivyomuuza Mwokozi wetu kwa vipande 30 vya fedha, ila baadaye akaja kujuta. Vincent JJ Kaji anasema kijana mpole kutoka Kagongwa, mtaa wa Majengo, manispaa ya Kahama, Tanzania. Wanasema ninawakilisha Wasakatonge Salam Club. Wanasema kwa kweli mimi najifunza kuwa baadaye pia kuna maisha. Na kwa ujumbe wako asante. Pia Bundala Tabu Bulole wa Isalo Nzega sema kwa kweli siku ya Pasaka inagawanyika makundi mawili. La kwanza wale tunaingia kanisani tunasikiliza mahubiri na kuogopa, lakini la pili kwa siku hii kuna watu wameelewa mpaka hawatambuliki na kufosi watu wengine. Wanasema Pasaka njema kwenu Froza na Dennis. Asante sana kwa ujumbe wako. Sawaya Nkuba Shagembe unapatikana, unasema Progressive wa Kadoto, Masawe Simiyu, Maswa Simiyu. Wanasema Pasaka inatufunza mambo mengi sana tena mazuri ambayo kwa wanaoitumia ipasavyo, kwani maovu mengi utakayokwepa kupitia Agano la Kale. Utakumbuka kuwa kwa nini Yesu alikufa msalabani na alifufuka kutokana na nini, na je tukimsaliti mtu huwa inakuwaje? Na huo ndio ujumbe ambao umeutuma kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii usiku huu katika kipindi cha Unasemaje. Asante Dennis pamoja na Father Leons Maziku kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, Mwanza, Tanzania.